Luka 1 mstari wa 26 mpaka 38. Aha.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Na kila mmoja sema amen. Mstari wa 28 unasema, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Kwa nini nimerudia huo mstari? Chochote unachokitaka katika maisha, tafuta neema ya Mungu. Neema ya Mungu itakusaidia, itakurahisishia vitu vingi sana sana sana. Kulikuwepo na wanawake, wasichana, watu ndani ya mji, watoto wa matajiri, lakini aliyepata neema ndiye aliyepata kilichotoka kwa Mungu. Unapokuwa unaanza mwaka mpya, moja ya maombi unayopaswa kuyaomba sana sana sana, mwambie Mungu, nipe neema kwa ajili ya mwaka mpya, nipe neema kwa ajili ya biashara yangu, nipe neema kwa ajili ya ndoa yangu. Bila neema maisha ni magumu kuyaishi. Utahitaji neema ya Mungu iwe juu yako na utashindwa kwa sababu ya neema ya Mungu. Verse number 30. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Anarudia neno lile lile, hicho unachofikiria hakitakuwa, kitapatikana ukipata neema ya Mungu.
Amen.
2025 haitakuwa ngumu kama mnavyofikiri. Kama huamini, kaa utulie uangalie maisha yangu.
Amen.
Saidie kuambia jirani, kama unafikiri 2025 itakuwa ngumu, tazama maisha yangu. Na sio mbali, Januari hii, wengine Januari inapofunguka, neema ya Mungu inakupeleka level mpya kwa neema ya Mungu.
I receive. I receive.
Kuna wengine hapa mlikuwa mstahili kabisa kuwa jinsi ulivyo.
Yes.
Watu wakikuangalia wanasema, ha, yani huyu ambaye ameishia form 4 huyo ndiye. Mungu alikupa neema.
Yes.
Tembea kwa kujidai ukisema hapa nilipo ni neema ya Mungu.
Amen.
Ukiniona ni tajiri ndani ya mji ni neema ya Mungu.
Amen.
Ukiona nina pesa yangu nafurahia maisha ni nini?
Amen.
So 2025 Mungu akupe neema yake.
I receive.
Chochote unachokihitaji kwa neema ya Mungu kipatikane.
I receive.
Sema napokea neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Napokea neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Kuna watu watakuja na mbinu za kutaka kukupindua, kwa neema ya Mungu hawatakupindua.
Yes. Amen.
Kuna watakaoinuka wakitaka kukuharibia, kwa neema ya Mungu hawatakuweza kamwe.
Yes, sir. Amen.
Popote palipo na vitisho, hujui utalipaje, kwa neema ya Mungu vitalipika.
Amen.
Nitaanzaanzaje? Nitalipaje hiyo pesa? Utailipa kwa neema ya Mungu.
I receive.
Nitasomeshaje watoto? Nitalipaje ada?
Yes.
Inawezekana uelewi itakuwa kuwaje. Mimi nasimama kama mtumishi wa Mungu nakwambia kwa neema ya Mungu vitawezekana kwa jina la Yesu.
Yes. Yes, Apostle. Yes, sir. I receive.
By the grace of God.
Amen.
Wengi unawaona town walioko makanisani kama ya kwetu ya ECG, ni neema imetubeba.
Yes.
Unasimama unakuwa unasema amepitaje katika wimbi hilo? Alikuwa hana namna, lakini alikuwa na neema ya Mungu.
Yes.
Wanakuangalia wanasema, imagine tangu upoteze kazi una miaka mingapi? Hauna ajira ya kueleweka, hauna kipato cha kueleweka, lakini ona umbali uliofika. Sio ujanja, sio mbinu zako, neema ya Mungu imekusaidia.
Yes. Amen.
Na mwaka unapoanza, neema ya Mungu itakubeba, neema ya Mungu itakutegemeza, neema ya Mungu itakuwezesha, neema ya Mungu itakuendeleza.
Yes, sir. I receive. I receive. I receive. I receive.
Sema napokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Usisahau kuomba prayer point hiyo.
Unaporudi ndani ya hii ofisi, kuna vijana wamemaliza vyuo mwezi wa 10, wa 11, wa 12, wana vyeti ni fresh.
Yes.
Wengine wamesoma nje ya nchi, wengine wana connection zao makini, hawatakupindua kwa neema ya Mungu.
Amen.
Waje na walivyo navyo, wewe neema ya Mungu itatengeneza njia kwa jina la Yesu.
I receive.
Sema napokea neema ya Mungu.
Napokea neema ya Mungu. Neema ya Mungu.
Chochote unachoona hakitawezekana, mimi nakuombea neema ya Mungu ikuvushe in the mighty name of Jesus.
Chochote unachoona hakitawezekana. Mimi ninakuombea neema ya Mungu ikuvushe.
Kuna kawimbo tulikaimba wiki ile, vyote nilivyo navyo ulivyonipea umenipendelea. Aha. Unajua 2025 Mungu atakupendelea eti.
I receive.
Do you know grace will take you to a place no one expects?
I receive.
Afya hii, neema hii umenipendelea. John, Mungu akupendelee kijana mdogo. Utembee 2025. Wakisema haka kamepata pataje hela, haka kamepakije magari hayo kale, haka kanafanyaje kazi na waheshimiwa, na wanapokuona waambie ni Mungu amenipendelea.
Yes, sir. Yes.
Jamani, ni Mungu amenipendelea, ni Mungu ameniwezesha.
Yes.
Mungu ninayemtumikia, Mungu wa Major One, akupe neema 2025.
Yes. I receive.
Vilivyoharibika 2024 vifufuliwe 2025 kwa neema ya Mungu wetu.
Yes. I receive. Yes.
Uingie kwa raha 2025.
I receive.
Neema ya Mungu ikuletee kuona mema kwa jina la Yesu Kristo.
I receive. Amen.
Sema I receive it in the name of Jesus.
I receive it in the name of Jesus.
Mariamu anashangaa, how come hakuwa mwanamke aliyezaliwa na kuhani kwamba anakaa kanisani. She was a daughter of an ordinary person, mtoto wa mama na baba maskini. Mungu anajua kuacha wanaostahili, akatafuta wasiostahili.
Yes.
Mungu anajua kuacha walio na sifa zote, akawafuata wasio na sifa.
Yes, sir. Amen.
Mungu anajua kuacha walio na vyeti, akaenda kwa wasio na vyeti.
Yes.
Mungu anajua kuacha wanaopendekezwa majina yao, akatafuta yule ambaye jina halijatajwa.
Amen. Yes. Amen.
Popote ambapo jina lako halijatajwa, mbingu zilitaje kwa jina la Yesu.
Yes. I receive.
Mungu akupe neema for 2025 in the mighty name of Jesus.
I receive. Amen.
So natamani washirika wangu muingie mwaka 2025 ukijua sitakuwa mimi, lakini neema ya Mungu itanitambulisha kwenu.
Yes, sir. Yes. I receive.
Sitakuwa mimi, lakini mtakaa kwenye TV msikie jina likitangazwa.
Yes. Yes. I receive.
Sitakuwa mimi. Na kutamkia maneno hayo wewe.
Yes.
Yaani utasema sikujua nitachaguliwa, sikujua nitapewa hiyo kazi, sikujua hiyo biashara naipata, sikujua mimi ndio naenda nao hao.
Yes. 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 Yes, sir.
Neema ya Mungu ikuchague in the name of Jesus.
I receive.
Sema I receive it in the name of Jesus.
I receive in the name of Jesus.
Kuna vijana mko huku kwenye utalii bado hujaona chochote.
Yes, sir.
Serikali iseme kampuni yako tunaipa tenda.
Amen.
Kila tunapofanya kazi za serikali ni wewe uje utupe huduma, uende viwango vipya kwa neema ya Mungu aliye hai.
Yes, Apostle. I receive. I receive. I receive.
Sema napokea neema ya Mungu.
Napokea neema ya Mungu.
2025, I'm telling you, kuna watu watakaong'ang'ana not me. Mwambie jirani, watang'ang'ana wengine, sio mimi.
Watang'ang'ana wengine, sio mimi.
Neema ya Mungu itanivusha kwa jina la Yesu.
Neema ya Mungu itanivusha kwa jina la Yesu.
Mariam, let me tell you, she was not the most beautiful.
Yes, Apostle.
No, don't lie to yourself. Yusufu alikuwa seremala, mtu wa kukaa porini kwenda misituni kutafuta mbao. Ukiangalia vidole vyake vimegongwa gongwa na misumari na nyundo. Kwa si mtu wa kuvutia. Angekuwa wa kuvutia angetafuta binti kwenye majumba ya matajiri, lakini alitafuta mtu wa level yake, mtu wa kawaida tu. Akaenda akamtafuta, akaona kaka binti ka kawaida, nitaweza kukachukua. Ndio kukuonyesha Mariamu alikuwa wa kawaida kama wewe. Mwambie jirani, Mariamu alikuwa wa kawaida eti. Mbingu ndizo zinazomuelevate kwa neema ya Mungu. Ukitaka Mungu afanye kazi na wewe, kubali we ni wa kawaida.
Amen.
Hizi mbwembwe zote tunazojibeba nazo, majidai, ni neema ya Mungu eti. Miacha niwaambie ukweli, siogopi kusema ukweli wangu. Mimi Warren isingekuwa neema ya Mungu, Nisingekuwa hivi nilivyo. Inawezekana hata usingenisalimia. Why, I'm an ordinary man. Very, very ordinary. Wa kawaida kabisa, lakini neema ya Mungu inajua kukubadilisha, inajua kukubeba, inajua kukuingiza mahali pa heshima. Na waombea washirika wangu 2025, neema ya Mungu ikuheshimishe.
Yes, sir. Yes, Apostle. I receive.
Sema napokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Ninapokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Biblia inasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamuita Yesu. Huyu atakuwa mkuu. Chochote kitakachozaliwa maishani mwako, chochote utakachokifanya 2025, popote utakapojishughulisha 2025, ukuu wa kimbingu utaonekana kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. I receive. I receive.
Sema I receive it in the name of Jesus.
I receive it in the name of Jesus.
Anaambiwa huyu atakayezaliwa nawe atakuwa mkuu.
Yes.
2025 havitazaliwa vinyonge maishani mwako.
Amen.
Hautapita njia ya hasara kwa jina la Yesu.
Amen.
Chochote kitakachozaliwa kitakuwa kikubwa kwa jina la Yesu.
Yes. I receive.
Mwaka huu sawa umewaniga wengine, no problem.
Yes, sir.
Ongea kama mtu mwenye imani, mwambie jirani, mwaka kama umekuniga, no problem.
Mwaka kama
Acha uende, huu umeisha. Lakini 2025 vitakuwa vikubwa. Hapo ukimuuliza huyo jirani yako akaunti yake na nena lugha gani, unajua anaweza akaangalia chini. Amwambie tu achomoe wallet, afungue uone hali ilivyo tete. Wengine akaunti ilishafungwa tangu mwezi wa 5, haina chochote, wanakutumia tu message kukukumbusha burudi, hatujakuona muda mrefu sana. Hamjawahi kupata kama hizo? Haya, achana na hizo. Songesha vipi? Songeshe nasemaje? Usitume hapo bado. Apostle, Mungu akubariki, umesema unanibariki, lakini usitume na kutumia namba ya mjomba wa mjomba wangu. 2025 utakuwa unalipia vitu vyako bila jasho.
Yes, sir. I receive.
Utawapeleka familia yako unakotaka bila jasho kwa jina la Yesu Kristo.
I receive. Amen.
2025 nawaombea Mungu wa madhabahu hii akupe neema ya kwenda viwango vya ukuu kwa jina la Yesu.
Oh, yes, sir. Yes, sir. I receive.
Waliokuona mwaka,
Yes.
ongea kwa imani, mwambie jirani, ya 2025 mwaka huu namba ni 0767626589. Kwa WhatsApp sitaibadilisha haraka, ikumbuke. Na wewe jitabirie vya kwake, eti I'm speaking to myself.
Yes.
Wewe unasemaje juu yako? Eti una ofisi wakikwambia tuje ofisini tukuone, hujui hata wapeleke wapi. Not 2025.
Yes, sir.
2025 neema ya Mungu itakupa address katika jina la Yesu.
Yes. I receive.
Kuna watu Mungu atakupa baraka yako kwa siri.
Yes.
Atakupa muujiza wako kimya kimya.
I receive.
Atakupa breakthrough kimya kimya kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nafikiri Mariamu kulikuwa na mngurumo wa malaika ndio anashuka. Puu, ndio nimeshuka kwenu, nimekuja kukuletea habari. Kuna miujiza mingine Mungu anakutumia malaika kimya kimya.
Yes, sir.
2025 usijieleze sana, acha muujiza wako upite kama angel upunge.
Yes. Amen. Yes.
Wanapona wajiulize labda ameweka feki. Mimi mchungaji wenu nawaambia ukweli, kale kapete sio feki, ni kakweli.
Amen.
Ni muujiza Mungu amempa kimya kimya, na kutabiria muujiza wako kimya kimya.
Kimya. I receive.
Wakuone huko Dubai, wakuone huko kwenye ndege, waone kwenye TV, na Mungu amekupa kimya kimya.
I receive. I receive. I receive. Yes.
Neema ya Mungu ikuletee muujiza wako.
I receive.
Neema ya Mungu ikupe hiyo breakthrough.
I receive.
Neema ya Mungu ikupeleke viwango vipya kwa jina la Yesu.
I receive. Amen.
Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja juzi, akaniambia, Apostle, ningekuwa supported katika kanisa hili ningetenda mambo makubwa. Nikamwambia, my brother, don't mind. Kama wajakusupport hapo ulipotumika mwaka mzima 2025 na kuombea Mungu akupeleke mahali wa kusupport, upige kazi ya Mungu kwa raha na kwa amani.
Yes. Amen.
Wengine mnafanana na yule rafiki yangu mchungaji, uko katika ofisi, unajua na vipawa, una karama, unajituma, lakini mtu anayepaswa kusupport kazi iende ndiye anayekunyima ushirikiano. 2025 hatakuona ukiwa ndani ya mji mwingine, hatakuona ukiwa ndani ya kampuni nyingine, hatakuona ukiwa ndani ya ofisi nyingine, tena na cheo cha juu zaidi.
Yes, sir. I receive. I receive. I receive. I receive.
Neno limesema kitakachozaliwa, yani huyo atakayemzaa atakuwa mkuu sana.
Yes. Yes. Aha.
Jiongezee sana, sema 2025 nitakuwa mkuu sana, nitakuwa na ukuu kwa jina la Yesu.
Sir. 125.
Yaani natamani mngekuwa mnatembea na mnaona kwa imani kama mimi ninavyoona. Mimi najiona 2025 napita kwenye red carpet.
Yes, sir.
Sijui nitakuwa na nani, lakini mimi peke yangu najiona nikikatiza pale.
Yes. Yes.
Sijui nitakuwa nimeitwa kufanya nini, lakini najiona nikiwa nakatiza hivi.
Aha. Nakatiza.
Sijui itakuwa ni nini, lakini najiona nikiingia kwa raha.
Yes, sir.
Na wewe nakutabiria hivyo hivyo.
I receive.
Lile linaloliona rohoni, Mungu akuweke katika njia ya ukuu, akuweke katika njia ya heshima, akuweke katika njia ya kuinuliwa.
Yes. I receive. I receive. I receive.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mariamu alisema maana ya salamu hii ni nini? Ufike wakati utendewe jambo useme, what is this?
I receive.
This is too much for me. Lione kwa macho ya rohoni. You will testify in the name of Jesus.
Yes, sir. I receive.
Biblia inasema wenye haki tunaishi kwa nini?
Amen.
By faith.
Yes, sir.
Ndio maana na ujasiri wa kuambia kama 2025 imekusumbua, imeenda hiyo. Kama vimemwagika, vimeshamwagika, imepita, imeenda hiyo. Lakini 2025 we are coming for you.
Yes, sir.
2025, hebu jitabirie, sema 2025 I am coming for you.
2025. I'm coming for you.
Na nakuja kwa ukuu, viwango vipya kabisa kwa jina la Yesu.
Ninakuja kwa ukuu. Viwango vipya kabisa. Kwa jina la
Lione rohoni, tangaza 2025.
2025.
Fumba na macho kabisa, lione rohoni, sema 2025 I am coming for you.
2025. I am coming for you.
Napata heshima na ukuu kwa jina la Yesu Kristo.
Napata heshima na ukuu kwa jina la Yesu Kristo.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Tutakuwepo tukuone.
I receive.
Miezi ilipozunguka, baada ya muda ule wote, it came to pass.
Yes, sir.
Kuna time unapewa neno na hauna ushahidi wowote kwamba linawezekana.
Aha. Yep.
Mariamu alipoambiwa kwamba utapata ujauzito, utazaa mtoto, kimiujiza anasema how is this? Hana ushahidi wowote kwamba litatokea. Listen, inawezekana yasema hayana ushahidi wowote. You don't need to feel it, you need to believe it.
Yes, sir.
Utaielewa ukiwa unaenda nyumbani.
Very true.
Si kila jambo lazima upate kahisia, utetemeke kidogo, sema, oh, hilo neno ndio la Roho kabisa. Kwa nilivyosikia huku natetemeka, ndio Roho Mtakatifu analileta, ni la kwangu hilo. Mengine we don't need to feel anything. Yaani linakuja mpaka akili inakwambia hamna, akili inakataa. Lakini ukiangalia unasema wazungu wana neno wanasema use what they call a benefit of doubt.
Yes.
Wewe amini tu, huenda sema tu anyway, apostle tumemzoea is a man of faith, lakini nitaamini tu. Mwambie nitaamini tu.
Nitaamini tu.
Likishatokea, likishakuwa, sasa si wewe utakuwa na doubt, ni wale ndio watakao kuwa wanajiuliza ni kweli ni wewe au sio, vimepatikana au bado, ni wewe umepewa hiyo au sio, na utakuwa ni wewe.
Aha. Yes, sir. I receive.
Eriki, utalisikia hilo jina likitajwa, utalisikia Rosemary likitajwa, utalisikia Anna likitajwa, Ruth utalisikia likitajwa, utalisikia likitajwa jina lako, wakisema ni huyo amepewa neema kwa jina la Yesu.
Yes. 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 I receive. Yes.
Nataka ulione kwamba hii Disemba ya mwisho ninayoisherehekea nikiwa hivi hivi. Why? This is what happened for Mary. Ile siku ndio ilikuwa ya mwisho yeye kuwa vile, hakubaki vile baada ya kuambiwa maneno yale. Disemba inayofuata tutakuona ukiwa na ukuu in the mighty name of Jesus.
Yes, sir. I receive. I receive.
Sema amen.
Amen.
Mstari wa 36 unasema, tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mungu akutendee jambo litakalogusa jamii na familia yako.
Yes, I receive. I receive.
Ndugu zako huko waliko waseme, tuna mwanetu pale Arusha.
Yes, sir. I receive.
Yaani acha niwaambie ukweli.
Yes.
Ukiona ndugu zako wakusumbui kukupigia simu, kukutumia message, bado sana. Achana na ndugu zako kule nyumbani. Ukiona hapa town, wapi?
Power.
Ukiona watu hawakugandi kila kitu ni wewe unaombwa hela, ni wewe unaombwa mchango, bado haijalishi una mabilioni kwenye account. Ukiona hakuna anayekutafuta, na mnisikilize mnielewe, usione kwamba ni usumbufu. Mshukuru Mungu kwamba amekupa neema inayoonekana kwa jamii yako.
Yes. Amen.
Wakitaka mtu wa kuwasaidia, jina la kwanza linaloingia mioyoni mwao, Apostle Warren.
Yes. Aha. Amen.
Hii inakuonyesha Mungu amekupa neema. Kwa kila unapopigiwa simu unavyotafutwa, Mshukuru Mungu, Mungu nakushukuru kwa sababu neema yako. Lakini mimi nimefahamu watu ambao wakitafutwa kuomba msaada wanalalamika, wanaongea, unajikata viwango. Mnisikie washirika wangu, kila usipofurahia baraka neema Mungu aliyokupa and you walk in it with all audacity, unakuwa kama unamwambia Mungu ulikosea kupitisha baraka hii kwangu. Tembea ukijifurahisha kwamba hii ni mimi Mungu amenipa. Namshukuru Mungu walio na uhitaji wananitafuta mimi. Namshukuru Mungu kwamba anayetafuta msaada ananitafuta mimi. Namshukuru Mungu kwamba wanaoona njia zimefunga wananitafuta mimi niwafungulie mlango. Hilo linakuonyesha Mungu amekupa neema, na kadri unavyotenda vile umempa fursa, umemkubalia Mungu akupeleke level mpya.
Yes.
Lakini kama hakuna anayekutafuta, nayasema nikiwa na kodoa jicho kodo, kama hakuna anayekutafuta kumpa hela, bado sana. Kama hakuna anayekupigia simu umtoe, umsaidie, mwambie Mungu niinulie watu wa kuniomba hela. Hebu sema Mungu niinulie watu wa kuniomba msaada.
Mungu ni
Maana yake nibariki niweze kugusa wengine.
Amen.
Mistari inayofuata pale nasema Mariamu akaenda kwa Elizabeth mwenyewe, amekuwa kama yeye. Elizabeth anaambiwa ndugu yako na yeye ana mimba mwezi wa 6. Akasema kama na mimi nimebarikiwa, why do I stay in the hiding? Na yeye akaenda akajitambulisha, akamwambia eh. So ukiona huonekani na unacho, jitambulishe, make a mark.
Yes.
Na waombea maombi 2025, Mungu akuibue, akuweke mahali pa kuonekana.
I receive.
Hautafichika kamwe.
Amen. I receive.
Mungu akupe testimony itakayojieleza yenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
I receive. I receive. Amen.
So my point was, usilalamike ukiona wanakutaabisha, wanakuomba msaada ndugu zako, furahia, wape msaada. Actually ndio maana ya zile zawadi. Mimi kila zawadi nayoona pale aliyeleta najua huyu 2025 new levels, new levels, new levels.
Amen.
Kama umeweza kusema hichi nafungasha nimpe mtu, na kutoa si vitu vingi sana. Kujitabiria ukuu unatokana na uwezo wewe kuextend ule ukuu wafikie wengine. Kale kadogo, jana nilikuja kwenye maombi usiku nikakuta vizawadi vingi vidogo vidogo hivi. Yule aliyeenda kutafuta hajaangalia kwamba kila moja nimpe libox kalikofungwa humu. Acha nikwambie, aliyekafungasha amekafungasha kwa moyo wa upendo.
Yes, sir.
Amekaa nyumbani kwake akakufikiria katikati ya watu wote ndani ya kanisa hili, akasema mimi moyo wangu unampenda huyo Dani, acha nimpe zawadi.
Aha.
Mshukuru Mungu kwamba kuna mtu amekuona na akakufikiria, akakuwaza moyoni mwake, akatumia pesa yake, akakupa kitu kizuri.
Yes.
Sasa imagine yule atakayekapata aondoke na aka tu, jinsi atakavyofikiria kwamba kwa wote waliokuwepo huyu ndiye amenikumbuka. Mpe mtu kazawadi ni ishara ya kwamba nimebarikiwa na naenda level mpya.
Amen.
Mimi nikitaka kujua mshirika wangu amebarikiwa, sitishwi na nakuona unakuja na gari gani. I'm a man of God and I'm a man of faith. Naangalia wewe unanibarikije. Hakuna anayekupa kitu bila kufikiria. Kwa mimi nawaangalia hivyo, si unasema umebarikiwa, ehe, ukishabarikiwa. Maria alienda kwa Elizabeth na yeye ajitambulisha aseme na mimi unavyoniona, I have something within me. Biblia inasema Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imefurahia Mungu mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Mariamu anamtukuza Mungu, naye anasema kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake, kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. 2025 ndio nachokuombea.
Oh, yes,
Watu waseme huyo mama ni mbarikiwa, huyo baba ni mbarikiwa, huyo mwanaume ni mbarikiwa, huyo kijana ni mbarikiwa.
I receive. I receive. I receive. I receive.
Watu wakae waseme jinsi alivyo huyo amebarikiwa na Mungu.
I receive.
Sema napokea baraka za Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Napokea baraka za Mungu katika.
Sema amina kama umenielewa.
Amen.
Baada ya kusema hayo, nenda furahie na familia yako, na Mungu akupe furaha itakayoenda miaka mingi mbele.
Amen.
I receive.
Mungu akupe furaha itakayoenda mwaka na mwaka, miaka ijayo.
I receive.
Baraka ulizonazo mwaka huu zisikatishwe mwaka huu, ziende miaka mingine ijayo.
Amen. I receive.
Mimi nakutabiria ukuu katika jina la Yesu.
I receive.
Tembea kwa imani ukijua unavyoingia 2025, unaingia heshima uliyoitafuta muda mrefu katika jina la Yesu Kristo.
Yes, sir. I receive baraka za Mungu katika.
Sema amina kama umenielewa.
Amen.